Unajua watchdog ana mmomonyoko wa akili, kitu ya kwanza, ndio kwa maana anaitwa watchdog. Unajua kuitwa dog, unajua truth.
Truth watchdog.
Yani ile ati, bado mimi naweza muita tu ile umbwa ambayo ina akili nzuri. Si ni nzuri? Unajua kama Chira alikufa na yake tuliyazika tukayasahau, mbona tena uanze kumuongelea mtu ambaye alishaenda? We kipindi ambacho watu walikuwa wanafanya investigation, kipindi ambacho alikuwa amekufa, mbona kuzungumzia? Unazungumzia wakati mtu amekufa, unazungumzia wakati unasema huyu mtu aliuliwa, mbona hukuongea mwanzo? Sasa ule sijui watchdog, sijui true watchdog ama sijui whatever watchdog, mwambie sometimes angalie vitu vya kuzungumza. Aliyekwenda kwende na zake, tulimzika yake tumeyasahau. Kipindi ambacho alipokuwepo, mbona hakuyazungumza? Ukuje kwa sasa hivi ndio uanze kusema oh, sijui aliuliwa, alifanywa nini ule kijana nini nini. Wewe wakati wakifanya investigation, mbona hukusimama useme aliuliwa bana? Mwacheni Chira alale kwa amani. We don't want to talk about that guy. Wacha roho yake rest in peace. Ambie ule watch sijui dog. Mwambie tafute vitu vya kuzungumzia. Naona kidogo kama kuna waya moja kwenye akili yake imekatika. Sawa? Mwambie aliyelala apumzike.
Pumzika.
Apumzike kabisa, achane na hiyo mambo, achane kabisa. Kwa sababu unaweza zungumziaje mtu aliyekufa? Na kwanza umekaa, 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 ndio unaona unaweza izungumzia kwa sasa hivi. So mwambie akome kuzungumzia vitu ambavyo tayari tulishavifunika na tukaviweka kwenye kaburi. Tunamwombea Mungu roho yake ilale mahali pema peponi. Yeye anakuja kuanza kuzungumzia, anasema aliuliwa. Mbona hakusema mwanzo?
Na historia ya kuwa ni kama kuna mtu ambaye according to yeye ana feel ni kama kuna mtu mwenye alimuua.
Yeye kufeel kwake, alafu anasema na true evidence. Mbona mimi nakwambia, she, mbona hakuizungumzia mwanzo? Mbona hakuizungumzia mwanzo? The first day wakati walitangaza Chira is dead, angesimama aseme this guy aliuliwa. This guy aliuliwa na niko na fact, huyu guy aliuliwa na huyu jamaa na huyu jamaa ndo alisababisha. Mbona nangoja wakati ni siku ngapi tayari? Hata mwili tayari nafikiri ushapasuka ndugu yangu. Ndio ukuje uanze kusimama useme, hey, in fact I know that guy Shehe.
Alikuwa anafuatilia pia issue ya kuwa huo mwili ukuwe exhumed ama ufufuliwe tena.
Ndio naona, ndio nakwambia ule jamaa amepechuka, ule jamaa amepechuka, ule jamaa hajui chenye anaongea. Ule jamaa ana mademons, ule jamaa anahitaji aombewe. Ule jamaa anahitaji vizuri angaliwe. Juu huwezi sema sasa mtu afufuliwe, mwili ushapasuka, kila kitu tushafanya. Kipindi akiwa mochari, mbona hakusimama? True Old Boys, ule mtoto sijui ni kabila gani. Ni kabila gani?
Mjaka mluo.
Ai, huyo haezi. Ule mtoto huyo hata sijui ni kabila gani. Mwambie angalienge vitu vya kuzungumzia. Kuna vitu vyenye unaweza zungumzia, lakini sio utafute jina kwa mtu aliyelala. Usitafute, mwacheni, leave this guy, rest in peace. Kwa nini daily daily, oh Chira sijui nini nini whatever. Acheni huyu kijana rest in peace.